Si bwana, mambo vipi mtazamaji wa Costa TV? Tupo hapa kukuhabarisha habari zote za kimichezo mara baada ya timu ya Yanga Africa kushutumiwa baadhi ya viongozi kwamba hawahusiki na timu akiwemo injinia na jopo lake Engineer Hersi. Siku ya jana Yanga baada ya idara ya sheria kupitia mapungufu yaliyojitokeza kwenye uendeshaji wa kesi wa hukumu ama utoaji hukumu ya kesi dhidi ya Yanga Sports Club walitangaza dhamira ya kufungua kesi ya mashtaka ya udanganyifu kwa mahakama, huku walengo wakiwa ni wale wale waliohusika kufungua kesi iliyoendeshwa huko katika mahakama. Bwana, sisi kama Costa TV tukasema hili swala hacha tulifuatilia limefikia wapi, na tukalifuatilia mpaka hivi sasa swala lilipofikia ni sehemu kubwa kwa namna yake. Mpaka sasa tayari baadhi ya wazee wameshajisalimisha klabuni kwa viongozi wa Yanga wakiomba kusamehewa ili kuogopa kushutumiwa na hatua kubwa kuchukuliwa dhidi yao. Wenyewe wameomba kuahidi na wameahidi kweli kabisa. Siku ya jana usiku walienda katika klabu ya Yanga pale Jangwani. Walienda na kuahidi kwamba hiyo kesi wanaachana nayo, wanaitupilia mbali walofungua pamoja na baraza la dhamini la wazee wote wale wanaachana nao. Faida pekee walionayo wazee ni kuwa nao, faida pekee walionayo wazee wamekubali kabisa walipokosea. Mlolongo mzima wa uendeshaji wa kesi umekuwa tayari kutoa ushirikiano kwa uongozi wa Yanga uliopo hivi sasa, ni uongozi wa Engineer Hersi, ikiwamo kuwataja walio nyuma yao. Mpango wao ni kuyatatua haya yanayoendelea. Na inasemekana kwamba kuna kigogo mmoja yeye yupo kabisa katika hili swala, yuko nyuma hili swala, na yeye inasemekana kwamba huaga Yanga wakimtoa tu katika wadhifa yeye ndo ananyenyuka, anaenda kufungua hii kesi upya. Kumbuka hii kesi haijaanza leo. Hii kesi imeanzaga muda sana toka akiwa marehemu Mzee Manji na mpaka hivi sasa bado inaendelea. Uongozi wa Yanga umepokea taarifa ya kujisalimisha kwa wazee siku ya jana. Wazee wahusika hawa idara ya sheria mpaka sasa wanaangalia ni namna gani wanaweza kulimaliza swala hili pasipo kuelekea mahakamani. Mtazamaji wa Costa TV, unafikiria nini? Hawa wazee wachukuliwe sheria ama yaishe juu kwa juu kwa sababu wote ni wanayanga? Hem, tuandikie katika comment yako hapo. Wachukuliwe sheria au wachukuliwe sheria au Yanga wawasamehe juu kwa juu. Hii ni Costa TV na mimi ni Emmanuel Fanuel. Usisite kutuandikia hapo, wachukuliwe sheria ama tuwaache. Yanga wafanye wema ama watumie sheria kuwaadhibu wazee hawa.